Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndugu wetu alisilimu, anaitwa Omosh Wanawa, Omosh Jakababa, akajipea jina Abdullahi, sio Abdullahi Yusuf. Mashallah, welcome kwa dini ya Uislamu. Lakini sasa mimi kwa nini natoa hii video? Natoa hii video kwa sababu nimeona vitu nyingi sana. Wale ambao walisimamisha Omosh na blame nyinyi. Unapaa huyu jamaa mpeleke aende asome dini. Huyu jamaa unafaa apelekwe asome dini. Huwezi silamisha mtu alafu mpeleke asome dini. Hiyo ni makosa kubwa sana kwa dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Akirudi kwa zile makosa zake, akirudi kwa zile madhambi zake, akirudi kwa zile dini aliwacha, ni nani atafaa alaumiwe? Nyinyi Waislamu ambao unaslamisha watu na wafundisha, unaslamisha watu, ampe hata foundation ya elimu ya dini, ni makosa kubwa sana. Kuna wale ambao unaslamisha wako na watoto na wako na bibi, hao unafaa aende afundishwe kwa mosque ambao iko karibu na yeye. Akienda kila magharibi, kila swala ya jioni ile ya saa 12 au saa 1 ile ya usiku, akisoma mpaka saa 2 aswali, arudi kwa nyumba yake, itakuwa namsaidia. 1 hour imemtosha kusoma dini. Lakini nyinyi unaslamisha watu kama almost 1 hour hivi, alafu unamwacha. Jamaa ajui chochote kwa dini ya Islamu, ajui salamu kwa dini ya Islamu, ajui wudhu kwa dini ya Islamu, ajui chochote kwa dini ya Islamu. Si mzuri, kwa sababu leo pia nimeona kule jamaa anajiita Kasipul amesilimu, amepea jina Jacob, jina mzito sana, jina ya mtume. Please, wale ambao unasilimisha watu, make sure umefundisha ule jamaa, ule mtu umesilimisha, make sure umemsomesha, make sure amepata masomo ya dini. Kama ni mtu hajaoa, mpelekeni Kampala asome dini, au mpelekeni Mombasa. Hapa kuna mahali nasomwa dini mzuri sana ya boarding. Mtu anatoka huko akisoma dini hata 5 years, 3 years, ametoka hapo ameiva, amejua dini yake ni nini. Almost 1 hour. Na kuomba wale ambao walikusumisha, au wewe mwenyewe uliingia kwa dini peke yako, tafuta elimu ya dini ya Islamu. Kuna vitu ambao unafanya kwa dini ya Islamu haifai. Kuna vitu ambao unasema kwa dini ya Islamu haifai. Tafadhali wewe Omosh One Hour ulisilimu, hatukatai, tunakukaribisha kwa dini ya Islamu, lakini tafute elimu ya Islamu, tafuta mahali unafundishwa dini ya Islamu. Mosque jiko nyingi hapa Nairobi. Pale unaishi kama iko mbali na mosque, enda uishi karibu iko na mosque, utafute mashek afundishe, utafute imam akutafute akufundishe. Tafadhali Omosh One Hour, kusema ashhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah si tosha peke yake. Lazima ufundishe dini, ujue dini ni nini. Lazima ujue halali ni gani, haramu ni gani. Lazima ujue mwendo ya Muislamu ni gani. Lazima ujue ni vitu gani nafaa utamke kwa mdomo yako, ni vitu gani nafaa useme. Lazima ujue ni vitu gani nafaa ukule, vitu gani ufai ukule. Lazima ujue unafaa uoge aje, unafaa ukuwe msafi aje, unafaa ukuwe useme aje. Omosh One Hour, tafadhali tafuta imamu wowote akufundishe, tafuta sheikh wowote akufundishe. Area unaishi, tafuta mosque iko karibu, enda kwa hiyo mosque wakufundishe moja mbili tatu ya dini ya Islamu. Tafadhali, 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 naomba tafadhali utafute dini ya Islamu, usome dini ya Islamu. Kusilimu peke yake si imetosha, lazima usome dini ya Islamu, lazima usome dini ya Islamu. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Omosh One Hour unajiita Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf, ndugu yangu, tafadhali jifundishe dini ya Islamu, ni kitu muhimu sana. Kwa wale ambao walisilimisha Omosh One Hour, tafadhali fanyeni bidii mfundishe Omosh One Hour. Fanyeni bidii ufundishe Omosh One Hour, kwa sababu huyo jamaa akifanya dhambi yoyote, akitekeleza kitu yoyote, akirudi kwa dini yake ya zamani, nyinyi wenyewe ndio mtaandikiwa dhambi. Kwa sababu gani? Ulimsilimisha na hukumfundisha, ulimwacha. Na nimemaliza.